Sio mimi Asanati, ni Chaloba Asanati, ukweli sio mimi, nisamee Asanati.
Kelele! Mnadhani mlichonifanyia kilikuwa cha haki? Najua mnafahamu kuwa nilikufa na sasa nimerudi, na kile mlichonifanyia lazima mkilipie.
Si mimi, ni Chaloba. Naomba nisamee, nisamee dadangu. Ni Chaloba huyu, Chaloba. Hey! Hey! Samehe dadangu, samehe. Samehe, samehe dadangu. Samehe. Samehe bana, nisamehe.
Mume wangu,
Be,
kwani tatizo nini?
Hamna tatizo.
Mbona umegutuka kutoka usingizini?
Ah, ni ndoto tu kama ndoto nyingine, lakini
Lakini nini?
Wewe acha tu. Nafika pale kwa rafiki yangu Chaloba, naenda kuongea mambo mawili matatu, alafu nitarudi muda sio kwa mrefu.
Sawa basi, narudi mapema. Usichelewe mume wangu.
Sawa, so utafanya vile unavyojua mama mtu mwenyewe.
Sawa.
Ah, poa.
Purchase your tracks today.
Ah, poa Chaloba. Sana, inakuwaje mwanangu? Huu mguu ni wa kwako. Ah, Tuketi pale tuongee sana, tuongee zaidi.
Vipi bwana? Eh, ulikuwa umesema mguu ulikuwa kwangu, ulikuwa kwangu kivipi?
Bro, amini usiamini, Sanati yuko mtaa.
Kwa mtaa?
Eh. Hivi unavyoniona hivi natoka kulala sijaosha hata uso. Sanati amenitokea kwa ndoto. Anaambia ile tuliyofanya tutajutia.
Ah, hizo ndoto bana. Nilikuwa naona utaniambia umeshamuona live live, kumbe ndoto si ndoto za kawaida tu hizo.
Hodi wenyewe. Habari.
Nzuri.
Samani dada, nilikuwa naulizia kwa bosi.
Kwa bosi, hapa ndo kwa bosi.
Na pengine kama mwenyewe nimemkuta.
Kuta ameondoka kidogo.
Basi pengine kama yuko mbali umpigie, maanake kuna kazi nilikuwa nimempa, nilikuwa nataka nifanyie.
Sawa, ngoja basi nichukue simu.
Hizo ndoto naye bro.
Kiasi bro. Halo?
Mambo.
Poa poa.
Kuna binti hapa amekuja kutafuta.
Oh, ni sawa nakuja basi.
Amesema umngoje, weje sasa hivi.
Mi niko haraka sasa, pengine uniachie namba yako alafu nitakutumia picha yangu kwa WhatsApp, akija utamuonyesha. Aya, shukran.
Sawa.
Aya, wakati mwema.
Sawa, karibu.
Samani kaka,
Bila samani.
nilikuwa naulizia njia ya kuelekea kwa bosi.
Bosi, sasa tulikuzika.
Ndio mlinizika na sasa nimerudi, na kila mlichonifanyia lazima mkilipe.
Asema mwana. Vipi mwana, stress basi sikuelewi.
Bro, unavyoniona hivi mimi mwenyewe nishaingia kwa matatizo.
Matatizo vipi? Ama umejua naja ndio maana wasema na matatizo, cheki nipe changu jikate mimi bana.
Oa bro, kama vipi wewe cheki pitia mida ya jioni. Mimi mwenyewe unavyoniona sasa hii nimefunga mlango na siingia hata ndani, naishia hivyo kwa mwanangu bosi.
Fuli mwana, mimi nakuelewa kaka. Round 2.
Oa! Oa! Ndo kashantoka simu bana.
Ah, mwanangu Chaloba.
Potea kweli.
Bana.
Oa, vipi mwanangu, nakuona uko kwako hapo umetulia kweli.
Sasa mdogo wangu.
Lakini lengo langu kufika hapa ni kukwambia Sanati amenitokea mwanangu.
Kile tulimfanyia kile kitendo kule Daudi.
Ndio huyo huyo.
Da, mwanangu, si unakumbuka mimi nikikuelezea ulikuwa mbishi. Mimi nilijua tu hii kitu utajiregelea kwako, utaviona tu, utanifuata mdogo wangu. Haina mbie vikaendaje?
Katika harakati zile yule mwanadada alishanitokea, ona ile samahani samahani. Oa, mimi nikajifanya sielewi hapo, cheki na goma langu mimi naangalia angalia vitu vangu, nasikia samahani samahani, kuangalia hivi nampata nuo mwanadada bana, cheki. Lakini kamshukuru udogo wangu Hakimu, nasikia antoka huko, oa mwanangu Chaloba, mwanangu Chaloba. Oa, ule mwanadada alivyosikia hiyo sauti akapotea. Alivyopotea kagotiana na mwanangu Hakimu, lakini akanionyesha amekuja fata mchongo wake.
Oh, ule hujamalizia ule mchongo wake kwani?
Azi ndo, lakini nikamwonyesha siko fuli, nikamwambia cheki, unavyoniona hapa nimefunga hapa kwangu na hata sitaingia ndani, mimi naenda zangu kwa mwanangu bosi.
Uko full. Mwanangu hapa mimi plan B yenye niko nayo. Manake nikiangalia hivi mimi na wewe tayari kuwabidiana na yule msichana. Mwanangu hata mmoja. Yule ni jini kwa sasa, ni jini yani. Sasa plan yenye niko nayo mimi mwanangu, ni nzuri tuende kwa mtaalamu wa kienyeji.
Ah, hata kofia yangu bana sina.
Hata nashangaa wakati nakuona unakuja sijakuona na kofia na nashangaa kwani kofia yako iko wapi?
Vipi? Katika harakati ya kufika huku kwako mwanangu, hapo njiani hapo utajizombe fulani hivi, ile harakati yangu na natembea tembea hivi
Wale vibaka ama
Oa, zombi fulani mimi hata silitambui, sijaliona katika mtaa. Oa, tukagongana hivi. Oa mwanangu kanigonga, nasikia yani kitu hicho. Oa, najishtuka hivi kashantoka goma bana, nikaliangalia hapo kwa vichochoro nini nini. Oa, nalicheki hivi nikasema ah, no macha
Goma lako lile lipe lile juzi kule dukani ndo limechukuliwa.
hilo hiyo mwanangu, cheke tena, namwa cheke, namwa cheke, nikamwonyesha oa oa bro, simama oa. Ndio hivyo likajichukua, litaki kuelewa, ngalicheki.
Da, haya mambo yashakuwa makubwa kwa sasa hivi. Kiukweli msiba kujitakia hauambiwi pole. Asanati, mbona nitokea mimi mara kwa mara? Huyu anayegonga mlango ni nani? Siende kufungua mlango alafu nisione mtu, iwe shida nyingine hiyo. Mambo
Poa, poa.
kabisa, karibu ndani.
Nashukuru.
Karibu keti.
Ah, nishakaribia.
Naam.
Mimi nilikuja nimekuja hapa kwa sababu na tatizo lenye ambalo kunasumbua.
Tatizo?
Ndio.
Tatizo gani hilo shemeji yangu?
Tatizo hili ni kuhusu rafiki yako.
Maanisha Chalo?
Ndio, ni huyo kabisa. Najua mwajuana tangu kitambo, si ndio?
Ndio.
Rafiki yako huyo siku hizi namuona kama hayuko sawa. Tatizo ambalo lina huyo rafiki yako ni hili. Mara zingine mimi hata nashindwa hata kumuelewa. Kuna mara zingine iweza kaa akajishtuka, mara yaongea peke yake, na hata mara zingine akianza kushtuka kama hivyo yataja hata jina lako. Sasa mimi niko hapa uniambie kitu ambacho akijua.
Shemeji, pengine hapa ndo na
Sina uhakika kuhusu hilo, maanake hata bangi haliwezi fikisha mtu mahali pale.
Kiukweli shemeji yangu, sina kitu chochote ninachokijua kuhusiana na Chaloba kuhusu hilo swala.
Una uhakika kuhusu hilo? Maanake ni rafiki yako yule, tunafaa tupate suluhisho la kumsaidia.
Bosi,